Na tukiangazia suala la ukame kutokana na kiangazi na baa la njaa katika kaunti ya Kiambu, wakazi kutoka kijiji cha Makwa eneo bunge la Gatundu wamelazimika kuwanywesha watoto wao pombe ili kusahau makali ya njaa. Wakazi wanasema kuchelewa kwa mvua kumeathiri uzalishaji wa mazao na kufanya wengi kukadiria hasara, hivyo kuwasukuma watoto wengi kutumia pombe haramu na dawa za kulevya. Ruth Sarmoi anatupa maelezo zaidi.
Naona watu wako njaa, hata saa ingine watoto wanashindwa na kwenda shule, hata inabidi wapewe kitu kama drugs ama pombe ili wasije kuwa na hamu ya kuitisha chakula.
Taswira kamili ya jinsi makali ya njaa yanavyowasonga wakazi wa eneo la Makwa, Gatundu Kaskazini imedhihirika katika shughuli ya kutoa chakula cha msaada kwa familia zilizoathirika zaidi. Viongozi wa kijiji wanaeleza kwamba watoto wengi wamesitisha masomo kutokana na uhaba huu wa chakula na kusababisha wengi kujiingiza katika dawa za kulevya.
Wengine wanaanguka huko shuleni kwa ajili ya njaa.
Tukisikia kama kuna watu wanakuja kusaidia watu, lazima tutoke wote.
Wahisani wametaka serikali kutoa msaada kwa familia zilizoathirika katika maeneo ya Mlima Kenya.
Na naomba serikali, hata wakati unashughulikia watu wengine nje katika nje ya nchi, kumbuka watu wako. Hao ndio watu ambao walitengeneza serikali yetu.
Watu wamekuwa wakisemekana wako na njaa. Sisi kama wanarika wa Gatundu North, ward zote ziko represented. Tukaamua mtu achange kidogo kidogo ndio tukuje tuweze kusaidia hawa wazazi wetu.
Wakati huo huo, eneo bunge la Naivasha katika kaunti ya Nakuru limetajwa kama mojawapo ya maeneo bunge yaliyoathirika zaidi kutokana na ukame unaoendelea. Makali ya ukame yameathiri wadi zote 8 katika eneo bunge hilo, ikiwemo wadi 2 ambazo kwa muda imekuwa mojawapo ya chanzo cha uzalishaji wa chakula katika kaunti ya Nakuru.
Tunajua ile chakula imekuja ni kidogo sana sana sana. Upande wa Mai Mahiu huko Longonot watu wako njaa sana.
Ruth Sarmui, NTV, Nakuru.